Katika miaka ya 90 mwishoni, katika karne iliyopita, nchi kama Denmark ilipiga marufuku hasa yalipoanza kuenea. Lakini Denmark ya miaka ya 60 sio iliyokuwa leo hii katika mambo haya. Haya mambo yana historia mpaka kiasi kufikia kuwa yana golden age yake, yana zama za kidhahabu, zama ambazo yalifikia kilele, jamii ikayapokea hasa katika nchi ya Marekani. Si masala ya kimaadili tu, ni masala ya kisiasa, ni masala ya kiuchumi, ni industry. Kuna commercial American pornography, kwamba ni industry, ni kiwanda kikubwa ambacho kinabeba uchumi wake, na kwa bahati mbaya kwamba consumer wake ni mimi na wewe. Kila ambaye anahusika katika kutizama kwa namna moja au nyingine ana encourage uzalishaji. Sisi ndio consumer wa bidhaa hii inayozalishwa katika viwanda duniani. Na kwa bahati mbaya ni kwamba sasa nchi zetu changa nazo zinazalisha. Sio masala sasa ya kwamba watu hawa walikuwa wakiwatizama wazungu tu au watu wa kimagharibi tu, lakini sasa na sisi ni wazalishaji, japokuwa sehemu katika uzalishaji wetu pato lake linakwenda katika hizo nchi, kwa sababu ya ile concept ya peripheral na center, kwamba kwa sababu mitandao ina center yake ambayo ina accumulate kila kinachotumika, faida yake inapatikana kwao, pamoja na kuwa sisi ni maproducer kwa kiasi fulani, lakini sehemu katika pato linakwenda vile vile linaingia katika wale waanzilishi wanaomiliki mitandao. Senta yetu ambayo ni senta ya kimataifa ya taarifa ya informations katika Marekani na katika eneo maalum. Na haya ni mambo ambayo inapaswa tuyaelewe. Kwa hivyo ni swala la kisiasa, ni swala la kiuchumi, ni swala la kitamaduni. Na utamaduni unahusisha sasa sexual education, inahusisha vile vile masala haya ambayo sisi tunaona kwamba mila na desturi zimevunjwa katika hilo, kwa sababu mila na desturi ni sehemu ya utamaduni wetu. Sasa dunia haipaswi kunyamaza, wanadini hawapaswi kunyamaza, binadamu hawapaswi kunyamaza.